Ndiyo mandhari ya msitu wa Mlima Elgon, mojawapo ya misitu ambayo kwa wakati fulani wakazi kutoka eneo hilo la Mlima Elgon waliendeleza shughuli zao ya ukulima, lakini kwa sasa msitu huu umesalia kuwa malisho ya mifugo. Ni kupitia msitu huu ambao kwa wakati fulani wakazi kutoka eneo hilo la Mlima Elgon walifanya shughuli ya ukulima ili kuwasomesha wanao, lakini kwa sasa msitu huu umesalia tu kwa malisho, hali na ambayo kwa sasa imebidi wakazi hao kuendeleza kilimo cha kufuga wanyama. Hata hivyo, msitu huo kwa wakati fulani ulitumika kupanda bidhaa kama vile vitunguu, viazi, maharagwe na hata mahindi, lakini kwa sasa msitu huo umesalia tu kuwa mahala na ambapo wakazi hao huwalisha mifugo yao. Ni katika hali hii ambapo tuliamua moja kwa moja kuingia ndani ya msitu huo wa Mlima Elgon kutaka kujua mandhari rasmi ya msitu huo ambao ulisheheni rutuba zaidi. Tulizidi kuingia ndani mwa msitu huo wa Mlima Elgon, naye mpiga picha wangu ambaye hana uwezo wa kusikia wala kuongea, na sauti tuliyokuwa tukisikia ndani mwa msitu huo ulikuwa ni wa wanyama tofauti. Baadhi yao ni ndege, bundi pamoja na nyani.